Jina naitwa Nasir Kasim Tano, ni mkazi wa Dole, ni hapa hapa Zanzibar. Faida nilizozipata mimi kwa hapa, nashukuru Mungu kwamba kiasi ninacholipa hapa nakizi mahitaji yangu, na pia nimepata ufafanuzi mkubwa na uwezo kama mtu atanidhamini nipate eneo labda robo eka, alafu anipe mtaji, na uwezo wa kujiendesha mimi mwenyewe mpaka sasa. Faida ambazo nilizozipata mimi kwa hapa, na uwezo wa kupanda kitunguu maji kikanawiri vizuri, nikipata mwekezaji au hata mimi bosi amue anipe greenhouse mbili tatu, na uwezo wa kuzalisha fedha ambayo zaidi ya anayetegemea mpaka sasa. Faida ambazo nilizozipata mimi mwenyewe sasa, kwamba nashukuru Mungu, mimi nilikuwa niko mtaani, nilikuwa sina kazi, lakini tangu niko hapa hata watu wa mtaani mimi nikienda huwaga nashangaa kwamba kitu gani nafanya mimi. Tayari nilikuwa nishaanza kuvuta bangi, lakini nashukuru Mungu mimi tangu kuwa hapa haya mambo nimeepukana nayo, kwa sababu nimeondoka Dole home, nimekuja maeneo ya karibu, nimekodi, nimepanga hapa hapa, naishi, namshukuru Mungu, mambo yangu yanaenda na familia nasaidia kila kitu, mambo safi.
Majina naitwa Veronica Samuel Mng'ong'o, nimetokea Tanzania bara, mkoa wa Mbeya. Nimekuja hapa kwenye hii kampuni ya Vanilla tangia mwezi wa 4 na mpaka saizi nimefaidika sana. Nimefaidika, familia yangu nakizi mahitaji yao na mimi mwenyewe najikizi mahitaji yangu. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi vijana wenzangu, jitokezeni, ajira bado zipo. Ndio tunafaidika sana. Nilikuwa najua kiasi, lakini kwa saizi najua zaidi. Kwa hiyo hapa nipo nafanya kazi, napata kipato, lakini pia najifunza. Ndio, kwa hiyo hata nikitoka hapa nikienda nyumbani na uwezo wa kujiendeleza kwa sababu mengi nimejifunza kampuni ya Vanilla Village.
Kwa majina naitwa Wema Rafael, ni mfanyakazi wa kampuni ya Vanilla Village Zanzibar. Mimi najihusisha na shughuli ndogo ndogo hapa, kulima, kupalilia. Japo mwanzo nilikuwa sijui, lakini sasa hivi nimejifunza kwamba kilimo ni biashara. Hata mimi mwenyewe nikitoka hapa naweza mwenyewe nikafanya mambo yangu vizuri huko, nikaweza kulima vitunguu, nikaweza mwenyewe kujiwekeza hapa hapa pia, kwa sababu nalipo mwisho wa mwezi, pesa hiyo hiyo inaweza kunimudu. Mimi nawashauri vijana wenzangu tujishughulishe pia tukiona ajira, fursa zozote tuweze kufika mahali pale kwa ajili ya kujiwekeza wenyewe. Kwa hapa ni hali nzuri kwa sababu tunakula, pia tunalala, kila kitu tunakifanya hapa hapa. Mahuduma ya maji tunapata, mshahara tunalipwa mwisho wa mwezi.
Kwa majina naitwa Twaha Mohamed Omari, ni meneja msaidizi katika kampuni ya Vanilla International Zanzibar. Hapa tumewaajiri wafanyakazi wa Zanzibari na kutokea bara. Tunafanya biashara hii ya kilimo, tunafanya hiki kilimo kwa wafanyakazi, wanajitahidi kweli kufanya kazi, wako vizuri wa Zanzibari na wanajitahidi sana, ingawa hapo awali tulikuwa tunaambiwa au tunasikia kwamba Wazanzibari hawezi kufanya kazi, sasa hivi wako juu na wanafanya kazi. Kiukweli kampuni yetu inaendelea, tunafanya huu mradi na bado tunazidi kuimarika. Sina imani kama kampuni tena itayumba, maana kwa sasa hivi matokeo ambayo tuliokuwa tunatarajia ni zaidi ya haya tunayoyapata. Mradi wetu unaendelea, vitunguu vishafikia muda wa kuvunwa na pamoja vanila vile vile zishaanza kutoa maua baadhi ya miche. Hivyo basi vile vile huwa tunapokea vibarua ambao tunaohitaji, na vile vile tumeajiri hapa wafanyakazi, lakini wananufaika kwa upande wao, wananufaika wengi wao, wapo wanaonufaika, na wengi hao katika hao vibarua nao wapo wengi wanaonufaika vile vile. Mafunzo yapo tunayotoa kama vile kulima vitunguu, kulima vanila, maana wapo wote ambao wafanyakazi wa Zanzibar na wengi wao na wachache wao wa bara, wengi hawakuweza kujishughulisha katika vilimo kama mimi, lakini tokea waje hapa wanajishughulisha katika vilimo na mpaka sasa hivi wamefuzu kilimo hiki, wanaweza kupanda vanila, wanaweza kupanda vitunguu, na imani kwa mwaka huu au baada ya miaka 2 kila mtu ataweza kujitangulizia shamba lake kwa hapo.